Huyu amvunji rekodi yake na nyinyi mnachukua kwa hela nyingi. Na huyu Yanga alikuja kwa shilingi 15,000 tu kutoka, alipewa nauli tu kutoka wapi? Kwao Mtwara na kuja hapa hapa Dar es Salaam. Lakini nyinyi kina Aziz Ki mmekuja na mabilioni. Si ndio bwana? Rekodi yake hamjavunja vipi sasa? Umeona bwana? So like that I think so my dear.
Sasa tuzungumzie kwa uchache aliyekuwa rais, alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga na mdhamini Yusuf Mahbub Manji, Mwenyezi Mungu amrehemu. Jana amestiriwa pale Marekani, Florida, majira ya saa 1 ya usiku. Vitu vitatu vya kumkumbuka Yusuf Manji ndani ya klabu ya Yanga, unamkumbukaje?
Namkumbuka kwa mambo sio matatu, mengi tu. Kwa mfano yeye alikuja akabadilisha klabu. Alikuja akaibadilisha kabisa klabu na mifumo ambayo alikuwa ameiacha yeye, nafikiri hao watu wa sasa hivi wanaiendeleza. Yaani kujali wanachama, kujali klabu, kujali hali ya klabu ilivyo, na ndio mifumo ambayo aliacha na ambayo inaendelezwa sasa hivi. Kwa kweli Yusuf Manji alafu Yusuf Manji alitoa Yanga sehemu sio nzuri kidogo, alitoa sehemu mbaya. Umeona bwana? Lakini tunamshukuru kwa sababu Manji aliingia kwenye ushindani hasa wa Simba na Yanga. Umeelewa bwana? Okay, kwa hiyo nataka kusema kwamba wale wachezaji ambao walikuwepo kipindi kile walikuwa kwa vizuri, wachezaji walikuwa kipindi kile walikuwa wanapata maslahi mazuri, na ndivyo ambavyo hivyo sasa hivi ipo sasa hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo Manji tunamkumbuka kwa mambo mengi sana katika klabu ya Yanga. Ili jengo la Yanga kwa kweli yeye aligusia gusia kulibadilisha. Lakini amekuja Hersi amelimalizia kabisa. Nafikiri ukiingia Yanga sasa hivi ndio mpaka unaona kwamba vilabu kutoka nje vinakuja kujifundisha hapa jinsi ya uendeshaji wa klabu na jinsi ya yani administration, utawala. Nafikiri ndio kitu kama hicho.
Tuzungumzie kuhusu sakata la Chama. Tumeona Yanga wamemtambulisha Chama kutokea Simba na keki yake mmekula, lakini kumekuwa na sitofahamu nyingi kwenye usajili wa Chama. Chama hajarespondi chochote kuhusiana na utambulisho wake, lakini pia Chama hajafuta bio yake na kumtambulisha kama ni mchezaji wa Simba, kama sio mchezaji wa Simba, lakini pia maneno yamebaki kuwa mengi. Sherehe ni nyingi za Yanga kumkaribisha Chama. Unadhani ana deserve hiki kinachofanyika Young Africans kumfanyia Clatous Chota Chama?
Adabu, heshima kubwa hiyo. Tena yeye katika wachezaji, yeye atakuwa mchezaji wa kwanza. Yeye yani ni mchezaji wa kwanza Chama kufanywa sherehe, kukaribishwa yani. Umeelewa? Na hiyo ndio mipango ya sasa ambayo Yanga inakwenda nayo, kwenda na wakati. Kwa hiyo kumkaribisha Yanga yani hajakufuru kwa kweli kwamba ni jambo kubwa, na nafikiri yeye kama yeye Chama angeona hata hii picha angekuja hata sasa hivi na mwenyewe ashuhudie. Kwa kweli ukimya kwa wachezaji ni mambo ni kawaida. Wachezaji wengi ambao ni understanding hawezi kukurupuka, umejua. Kwa hiyo yeye kishamalizana na viongozi, anachotakiwa aje kupiga kapwepo tu hapa. Umeona bwana? Anachotakiwa Chama aje apige mpira wake tu aponekane, biashara imeisha. Asikwambie mtu kwamba hivyo vitu vingine ni vitu vya kawaida kawaida tu, lakini ukweli kwamba Chama ameshasajili Yanga na watu watamuona Yanga. Umeelewa bwana?
Ni mchezaji wa daraja gani ukimtazama Chama na kizazi chenu?
Yuko first class kwa sababu anacheza international bwana. Maana mtu anapocheza nje ya nchi yako mheshimu. Mtu yote, mchezaji yote anapocheza nje ya klabu yake, nje ya nchi yake mheshimu. Umeona bwana, mchezaji yote anacheza nje. Na Chama amedumu Tanzania kwa karibu miaka 15. Suppose it kwamba yeye alitoka akaondoka akaenda nje, ina maana akaona kumbe hakufai, bora nirudi nyumbani Tanzania. Na sio yeye, of course wachezaji wengi wa nani wa kigeni wakija Bongo hapa hawataki kuondoka. Kwa mfano nikwambie kina Yakuba tunaona Masaki kila siku. Umeona bwana, kina yule Mkongo Tonombe nani sijui tunaona Masaki kila siku. Shishimbi yote, Molinga wote tunaona wako huko. Ukiingia kwenye madansi kule Masaki unakutana nao. Pamekuja jana panaondoka kesho, kumbe muongo. Kwa hiyo tuseme kwamba tunamheshimu Chama kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa. Mchezaji akitoka kwenye nchi yake kuja kucheza kwenye nchi yako mheshimu. Ni international player huyo. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ndio hivyo. Acha aje ashangilie tu. Mimi ningependa angekuwepo hapa. Umeona bwana?
Unazungumziaje utani wa Simba na Yanga? Hii kuchukuliana wachezaji, kucharuana, unazungumziaje sasa hivi na nyakati nyinyi mnacheza?
Hiyo ni culture. Unajua culture. Tena sasa hivi nasema imepungua. Zamani mtu mimi hapa na akili zangu mwaka 73 Kuna mtu alikaa Magomeni Kiplefti pale, alikaa juu ya nani ya mti akisema kwamba mimi Yanga Simba ikifungwa sitoki tena huku juu, nakaa huku. Magomeni pale, si ndio? Magomeni pale. Basi kwa sababu bahati mbaya Mungu aliwasaidia bwana, akatufunga goli moja Simba. Anafunga Haidar Habed Buchacho. Haidar Habed anafunga goli Buchacho. Da, yule mtu ndo akashuka na bendera yake, wazee wa Simba akaenda kumpokea pale. Umeona bwana? Lakini pia kuna mtu wa Simba Tabora huko alijitia kwenye pipa la moto, maji ya moto. Kwa hiyo nasema siku hizi umepungua sana.